Hatimaye aliyekuwa seneta wa Garissa Yusuf Haji amezikwa katika maziara ya Langata kwenye maziko yaliyohudhuriwa na Rais Kenyatta pamoja na viongozi wengine serikalini. Seneta huyo alifariki hii leo.
Nyumbani kwake mwenda zake Yusuf Haji, familia, jamaa, marafiki pamoja na viongozi wa matabaka mbalimbali walijumuika kumpa mkono wa buriani marehemu.
I would like to take this opportunity to thank all of you, including the Fourth Estate, those of you who joined us in this difficult moment of grief.
Seneta huyo wa Garissa ametajwa kama kiongozi aliyeweka maslahi ya Kenya mbele.
We have lost a great man, and I'm sure every time everybody has their own time, but we'll pray for the family. It's not easy at this particular time.
He is known to have been very straightforward. He was just and humane.
He was a man that spoke to the unity and the integrity of this nation. So for me, a big loss. For this nation, a big loss. May his soul rest in peace.
Very humble man, someone who's never changed by wealth, somebody who's never changed by status, somebody who's transcended and nurtured very many young people to position of responsibility. We are really saddened by his loss.
Sala ilifanyika katika msikiti wa Masjid Nur eneo la South C kabla ya msafara kuelekea moja kwa moja hadi makaburi ya Langata hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza taifa kumwomboleza Haji na kumtaja kama kiongozi mwenye msimamo thabiti na mzalendo.